Bwana, mambo vipi? Dude bwana linaitwa The Ghost Quest. Linaanza tu, anaonekana jamaa ameshuka katika bajaji alafu anagombana na dereva wa bajaji. Dereva wa bajaji anadai pesa yake, pesa anokabidhiwa ni ndogo. Jamaa akaona sio kweli kwa maisha jinsi yalivyokuwa magumu, alafu unakataa pesa. Ikabidi amkimbie yule dereva wa bajaji ili ile hela aweze kutumia mbele. Akati sasa anakimbia, anakutana na bibie mmoja hivi. Huyu bibie anaitwa Angel. Angel bwana alishakufaga muda. Hii tunaiona hapa ni nafsi yake. Sasa leo anashangaa huyu mtu amewezaje kuniona mimi na amejuaje kama mimi nipo hapa? Upande wa pili tunamwona jamaa ameshika kandolo ananawa usoni. Inavyoonekana huyu jamaa hapa ni ofisini kwake, akiwa hajui lile wala hili, ametulia nini. Ghafla yule bibie ambaye amemwona njiani anajitokeza nyuma yake. Bibie akasema, muda mrefu nilikuwa naomba dua kwa Mungu ili aweze kupatikana mtu wa kusaidia maisha yangu, na imani mkombozi umepatikana. Jamaa akasema, ona akili. Bibie akasema mimi? Akaambia ndio, wewe una akili. Basi ngoja na njia ambayo naangalia watu wasiokuwa na akili. Jamaa akainama kidogo akamwangalia, akasema unaona, nilijua tu kama wewe uwezo ukawa na akili timamu. Mimi mwenyewe na maisha magumu, naona nataka mimi nikusaidie, unafikiri nitakusaidia nini? Na kuomba uondoke. Bibi akashangaa akamwambia, hapana, nitakupatia unachokitaka. We utanipa nini? Nitakupa unachokitaka. Tunatoka huko tunakuja upande wa pili, wanaonekana washikaji wametulia katika kijiwe chao, wanapiga stori hapa na pale. Stori zenyewe jamaa anawaambia ile kazi tulioifanya tayari imeshaisha, lakini faida yake mpaka sasa hivi hatujaiona, zaidi tu ya kula bata na kuenjoy. Anaambia usijali, kuna dili lingine linakuja la kibabe, tutalipiga na imani maisha yatakuwa sawa. Jamaa akasema uko serious? Kama kweli hilo dili hamna noma, kwa sababu kikubwa hatuna nini, hatuna hela. Tunatoka huko tunakuja huko. Jamaa anasema mbona muda wote uondoki, unakaa hapa, unachokitaka ni kitu gani? Ha? Mimi nikiondoka hapa, kaa ukijua watakuja watu wengine watakuuliza wewe ni nani. Lakini jamaa tunaona anaongea peke yake. Kumbuka huyu bibi anayeongea naye amesha kufa. Sasa gereji hapa kuna rafiki yake ambaye huwa mara nyingi wanafanya kazi wote, wanasaidiana hapa na pale. Jamaa akamuuliza, oya, nakusikia unaongea na mimi? Jamaa ikabidi azuge, vipi mwanangu, uko fresh? Akamwambia niko poa, siongei na wewe. Bibie akamwambia mimi nataka unisaidie. Akaambia mimi unavyoona nitakusaidia. Bibie akaitikia kwa kichwa. Jamaa akasema unaitikia tu kwa kichwa, unavyoona mimi naweza kukusaidia wewe? Maisha yangu mwenyewe ni magumu. Lakini bibie hajachoka. Tunatoka huku, inaonekana jamaa jioni amerudi nyumbani kwake nini, anajiweka sawa, si unajua mshikaji bisho ana rasta nini, maisha yanaendelea. Alafu isitoshe ni kidali, akiwa anajikokikoki kwenye kioo kujiangalia, yule bibia akampata tena ambaye anaitwa Angel. Bibia akamwambia nimekufuata hadi huku, nataka unisaidie. Akamwambia wewe mimi